Mheshimiwa Zitto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka 2016 mikopo ya mabenki kwenda kwenye sekta binafsi imeporomoka kuliko wakati mwingine wowote katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Wizara ya Fedha inachukua hatua gani madhubuti ya kuhakikisha ya kwamba wajasiriamali na hasa viwanda na wafanyabiashara wanaendelea kupata mikopo kwenye mabenki kwa kuboresha hali ya uchumi wa nchi?
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Uchumi Mipango, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zitto Kabwe kama ifuatavyo. Kwanza napenda kulijulisha bunge lako tukufu, hali ya uchumi wa taifa letu bado iko imara na iko vizuri, na sio kwamba kutokupewa mikopo kwa sekta binafsi kunaashiria kuporomoka kwa uchumi. Hilo naomba niliweke vizuri hivyo. Na sasa niwaambie kwamba serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango na Benki Kuu imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha mikopo hii kwa sekta binafsi inaendelea kutolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuliambia bunge lako tukufu kwamba mabenki yetu yamekaa vizuri sasa kuhakikisha yanadhibiti mikopo chechefu ambayo imekuwa ikiyasumbua miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo ni usimamizi madhubuti uliowekwa na Benki Kuu kupitia Wizara ya Fedha na Mipango, na tunaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba kabla mabenki na taasisi za kifedha haijatoa mikopo, wahakikishe mtu anayempa mikopo ni nani na ana uhakika gani wa kurejesha mikopo ambayo ipo.